Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza uzinduzi wa kadi ya visa ya rangi ya dhahabu ambayo unaweza kuinunua ukitaka kuwa raia wa Marekani. Trump amesema kuuza visa mpya kutaleta fursa za ajira nchini Marekani na mapato yatakayopatikana yatatumika kupunguza nakisi katika bajeti ya taifa. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya rais, kulingana na mashirika ya habari ya Reuters na AFP, Trump amesema watauza kadi ya visa ya rangi ya dhahabu japo wapo wenye kadi ya kijani, lakini hiyo ni kadi ya rangi ya dhahabu, hivyo wataiuza kwa takriban dola milioni 5. Aidha amesema kuwa mauzo ya kadi hizo yataanza katika wiki 2 zijazo na kwamba wanatarajia kuuza kadi milioni 1 huku mchakato wa kisheria ukiwa umekamilika. Trump pia ameelezea kuwa watakaotaka kununua uraia kupitia njia hiyo watachunguzwa kwa makini, na alipoulizwa kuhusu Warusi matajiri alijibu kuwa inawezekana. Nikimnukuu, anasema kwamba wafanyabiashara wa asili ya Urusi ambao ni watu wazuri, ingawa hawana utajiri kama walivyokuwa zamani, wanaweza kulipa dola milioni 5. Mtu mmoja amemuuliza Trump kama kadi hiyo inaweza kuitwa kadi ya dhahabu ya Trump, na Trump alijibu ikiwa itasaidia, kwa nini isiwe hivyo? Haya yanajiri baada ya rais huyo kuagiza watu wanaoishi nchini humo bila vibali halali waondoke nchini humo warejee makwao. Hii ni Mzalendo News.